Okay, Mavalanda Tigo Soka Kitaa imefanyika kwenye uwanja wa Doma tukishuhudia mtanange fainali kati ya Stand FC kutoka Masasi dhidi ya Mlingula FC kutoka kule Mlingula. Na hapa niko na viongozi lakini pia tuzungumze nao tuambie mchezo wa fainali ulikuwaje kwao. Tunaanza na captain wa timu ya Mlingula. Mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salum Abedi Kalinga maarufu kwa leo kutoka katika kijiji cha Namishi kata Mlingula.
Ndio. Mchezo leo bahati ilikuwa nzuri kwenu, licha kucheza vizuri kwenye michezo iliyopita. Leo Stand ya kwa shida ilikuwa wapi mpaka mmeruhusu goli nyingi?
Shida naamini msikiza mwalimu wetu mazoezini alituelekeza kabla ya kutuelekeza ile wote hao Stand ni timu kubwa. Tujitahidi kupambana, mwisho wa siku ametuzidi. Basi matokeo hamna budi kutokana na matokeo ya mchezo kwa tumepata kubwa goli 5. Basi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tumeshinda.
Kila la heri.
Asante sana.
Tunatamani tujue kiufundi zaidi kwa upande wa mwalimu. Wewe habari?
Safi, mambo vipi?
Mchezo leo Stand wapi alikuwa kushinda zaidi?
Yaani kiukweli kwa mechi ya leo bila kuficha Stand alinizidi kwa kila kitu. Yeah, alinizidi kwa kila kitu.
Ulisikika kwenye baadhi ya interview za kwanza kabla mchezo ukionyesha kwamba wewe kuwa tu mshindi namba 2 kwako ulishamaliza kila kitu, kwamba watu wanatafsiri kwamba haukuwa na haja ya kuwa bingwa wa haya mashindano. Hiyo kauli unaizungumzaje?
Ni kweli nilizungumza hiyo kauli kwamba sisi kama tukishikiwa mabingwa maana yake itakuwa kama bora kwetu. Lakini haiwezi kuachisha sisi kupambana kwenye hiyo game, na kweli tulifanya maandalizi mazuri kuhakikisha mchezo wa leo tunaweza kushinda, lakini wenzetu walituzidi. Nikiri kwamba Stand ni timu kubwa na walituzidi kwa kila kitu, siwezi kuficha, walituzidi.
Labda kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana huenda wamesababisha kuruhusu goli nyingi pia kwa upande wako.
Hapana, hakuna mchezaji aliyekosekana, basi tu wametuzidi kwenye mchezo, tumeingia kwenye mfumo, tumeadhibiwa, tumestahili kuadhibiwa kulingana na jinsi tulivyocheza.
Hongera bwana kuwa mshindi namba 2.
Nashukuru sana.
Na sasa hivi tuko na team captain wa Stand FC. Kwanza hongera kwa kuwa bingwa. Nashukuru Mungu kwa kuwa mabingwa. Majina unaitwa? Naitwa Abdul Shishimbi, captain wa Stand FC. Mchezo ulikuwaje kwa upande wenu? Tumeona licha mmepata magoli mengi sana. Wewe ulitamani kuona magoli mengi zaidi? Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia ushindi kwa mechi ya leo. Kitu kikubwa, timu yetu Stand ni timu kubwa. Tulikuwa mechi ya lazima tupate ushindi. Kikosi chetu kimekaa vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima kuchukua ubingwa leo. Idadi ya magoli ni kitu ambacho kinafundisha kwamba Stand ni timu kubwa. Lakini sasa wewe kama captain tunaona makombe mengi mnachukua Stand ukiwa unaongoza timu. Labda una lipi la kuzungumzia kwa hiyo kwa kushika tambara lakini pia unaongoza?
Yaani kitu kikubwa mimi naomba serikali na wadau waweze kusupport Stand ili zije kufika mbali. Stand ni timu kubwa, sema haina support. Ingekuwa support ingefika mbali.
Kila la heri.
Asante.
Niko pia na kaka yangu hapa. Kwa taarifa nilikuwa nazo amecheza ligi kuu. Nataka nizungumze naye japo kwa ufupi. What's up bro?
Sure, man.
Fine, fine.
Yeah, I'm okay.
Wow, what is the difference from Premier League to Tigo Mavalanda Soka Kitaa here, bro?
No, first of all, we thank God, and then we finished the game nicely. We took the trophy, but there's a lot of difference. There's NBC. Yeah, this is a thing for the, I don't know what to say. But yeah, we thank God. We thank God.
Yeah, you reached Tanzania firstly for Ndoto Cup, I'm sure.
Yeah.
Before you have. So what is going on now between you and the Ihefu Sports Club?
Right now I'm still here.
Still Why you are here?
I just get injury. No, I'm here to look for something.
Yeah.
There's a lot of things for the witch. So I'm using some muti so that I can go back that to my team.
What's your experience from Congo to Tanzania?
No, this is nice country, man.
It's nice country.
Yeah, nice country.
Congratulations.
Yeah, thank you.
Thank you. Bwana wewe ametuelezea kwa ufupi tu kwa utofauti wa ligi kuu ya kule, amini ligi kuu Tanzania NBC, lakini pia Ndondo Cup. Ameelezea pia anapendezwa na mpira wa Tanzania, anasema ni taifa zuri, lakini sasa hivi tuungane na kocha wa timu ya Stand FC. Okay, nipo na kocha bingwa mara ngapi? Mmoja anaweza akatuambia kama ana rekodi nzuri. Habari ngapi?
Safi tu kwa vipi?
Safi. Hongera kwanza.
Asante sana.
Ndio, mchezo leo licha kuchukua ubingwa lakini tumeona idadi kubwa ya magoli. Labda tuambie siri ni nini na ni kawaida yako kuchukua makombe mengi sana. Tuambie.
Ni kweli, lakini wapinzani walishindwa kutuheshimu kwa sababu sisi ni timu kubwa kuliko wao. Bali waliposhindwa kutuheshimu wakawa wanajua kama wanatuweza, ndio maana wamefunguka, sisi tumeweza kupata magoli mengi namna hiyo.
Tumeona wachezaji tofauti tofauti wengi wamerejea, alikosekana Chacha kwenye michezo kadhaa tulikuwa tumuone, lakini pia tumeona kapteni wa muda mrefu pia sasa hivi Baraka amerudi pia naye. Labda una lipi kulikuwa kinaendelea kipi kati ya hao wachezaji?
Ni mifumo ambayo tumeitengeneza kwa sababu timu ina wachezaji wengi na maana mechi tofauti tofauti tunakuwa tunajaribu watu wageni ili tujue timu gani tunaenda nayo ligi daraja la tatu, kwa sababu ni kama ni maandalizi ya ligi daraja la tatu ya mkoa.
Mimi nikutakie heri kwenye maandalizi ya michezo inayofuata kwenye daraja la tatu, lakini pia nikwambia hongera kwa ubingwa.
Asante sana.
Bana, kutokea kwenye uwanja wa Boma ambapo leo ilikuwa inafanyika fainali za mashindano ya Tigo Soka Kitaa, imetamatika rasmi leo kwa timu ya Stendi kuibuka bingwa kwa kushinda goli 5-0 dhidi ya Mlingoti Market. Mimi Offside na hii
Ua, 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 ua. Zawadi inakabidhiwa pesa taslimu 1,100,000. Kuna kombe hili la maana kabisa, hizo pesa taslimu. Mama Danda, Tigo Toto Cup haina kubabaisha, haina bababa. Shughuli hii ndio imeenda. Mambo yameenda. Waheshimiwa watazamaji, washangiliaji na washabiki wa mpira wa miguu,